Karibu sana ndani ya Success Path. Naitwa Mwalimu Justine Kakoko. Tutakuwa pamoja katika session hizi za Essential Skills for Kids, E-Skills for Kids. Kipengele hiki kitakuwa mahususi kwa ajili ya kuwafundisha watoto juzi mbalimbali za muhimu katika maisha yao, juzi ambazo zitakuwezesha kuishi vizuri, kufanya mambo yako vizuri, kuweza kuwa na imani na kujiamini juu yako mwenyewe. Kipindi ambacho kinaenda kukusaidia kwa namna moja ama nyingine kukua na kuendelea katika kila kitu unachoenda kukifanya. Karibu sana, natumai hautokosa hata session moja. Umuhimu wa kusoma vitabu. Tunawaambia mara nyingi watoto, someni vitabu, someni vitabu, someni vitabu. Sasa labda wengi hamsomi au mnasoma kidogo kutokana na kutojua umuhimu wa kusoma vitabu. Leo mpendwa mtoto, nina sababu ambazo nataka nikupatie, yawezekana zikakusukuma wewe kuweza kupenda kusoma vitabu au kutamani kusoma vitabu. Tuanze na sababu ya kwanza. Vitabu vinakusaidia kujua vitu vipya. Unapochukua kitabu, unaweza kujifunza vitu vipya vingi sana ambavyo vipo ndani ya vitabu. Mimi ni mwandishi, ninaandika ili kufundisha watu vitu vipya. Kwa hiyo unapochukua kitabu changu ni lazima ujifunze vitu vipya. Waandishi wa hadithi wanaandika hadithi ili kuwafundisha vitu vipya. Waandishi wa vitabu kama vya jinsi ya kupika wanaandika ili wakufundishe wewe kupika. Waandishi wa vitabu vya teknolojia wanaandika ili wewe ujifunze matumizi mbalimbali ya teknolojia. Kwa hiyo mpendwa mtoto, kitabu kinaweza kukuwezesha kujua vitu vipya. Soma kitabu. Kitabu kinaweza kukuwezesha kujua kitu chochote kile ambacho unapenda kukijua. Nikuulize swali, kitu gani unapenda kukijua? Tuandikie kwenye comment, tutakushauri jinsi gani utafute kitabu ambacho kinaendana na kitu unachotaka kujifunza. Unayependa kupika, tafuta vitabu vya mapishi. Unayependa mambo ya safari, tafuta vitabu vinavyohusu safari. Unayependa vitabu vya teknolojia, tafuta vitabu mbalimbali vya teknolojia. Vitabu vitakuwezesha kujua vitu vipya. Sababu ya pili au umuhimu wa pili wa kwa nini usome vitabu. Vitabu vitakusaidia kujua maneno mengi na kukuwezesha kujua lugha mbalimbali. Unaposoma vitabu unakutana na maneno mengi sana mapya katika vitabu. Yale maneno mapya ukiyafuatilia katika kamusi au dictionary utajikuta una maneno mengi sana. Tunasema ili uweze kujua lugha yoyote ile, mpendwa mtoto, lazima ufanye vitu vinne. Lazima usome lugha hiyo katika vitabu au sehemu nyingine, magazeti au sehemu yoyote ile. Pia lazima uizungumze lugha hiyo kwa mara nyingi sana. Pia lazima uisikilize lugha hiyo mara nyingi sana. Pia lazima uzungumze lugha hiyo mara nyingi sana. Kwa hiyo ili uweze kujua lugha yoyote ile lazima usome vitabu. Kama unapenda kujua lugha ya Kiingereza, soma vitabu. Mimi nimejua lugha ya Kiingereza kwa kusoma vitabu. Mimi sikusoma shule ya Kiingereza, English medium, kuanzia darasa la kwanza hadi la saba nimesoma shule za kawaida. Kwa hiyo hata lugha ya Kiingereza nimeweza kuijua mara baada ya mimi kusoma vitabu mbalimbali. Kwa hiyo jitahidi, soma vitabu, utaweza kujua maneno mengi. Maneno mengi yatakuwezesha kuweza kujua lugha mbalimbali. Umuhimu wa tatu, kwa nini usome vitabu? Vitabu vitakuwezesha kufanya mazoezi ya ubongo. Mcheza mpira mazoezi yake ni kukimbia uwanjani. Mwinua vyuma anapoinua chuma ndio kifua kinazidi kuwa kikubwa na anazidi kuwa na misuli mingi sana. Msomi lazima usome vitabu. Ni ukweli wa kisayansi, wanasayansi wamekaa maabara, wametafiti kwamba unaposoma vitabu akili yako inazidi kutanuka. Ni kama ambavyo muinua chuma anainua chuma. Kwa hiyo mimi napenda kusema kwamba kitabu ni chuma cha ubongo. Unaposoma kitabu kila siku, ndivyo akili yako inazidi kuwa kubwa na kuwa yenye nguvu. Kwa hiyo vitabu vitakuwezesha kufanya mazoezi ya ubongo. Umuhimu wa nne, kwa nini usome kitabu? Vitabu vitakuwezesha kufika sehemu mbalimbali duniani. Mimi kwa kupitia kusoma vitabu nimefika Marekani, nimefika Ulaya, nimefika Kilimanjaro mpaka pale juu ya mlima. Lakini unasoma tu jinsi gani watu wamekuandikia kwamba nilipofika mlima Kilimanjaro baridi ilikuwa kali sana. Unaweza kuanza kuhisi hadi baridi ambayo inapiga mlima Kilimanjaro. Mawe ya barafu ni mengi sana, unaanza kuyaona mpaka kichwani kwako. Sasa unaposoma kitabu unafika sehemu mbalimbali. Ni kama unavyotizama movies, ni kama unavyotizama cartoons. Unaweza kuona majengo, unaweza kuona mito, milima na mabonde. Ndivyo hivyo hivyo unaposoma kitabu. Vitabu vinaandikwa ili kukuonyesha sehemu na mazingira mbalimbali. Kwa hiyo mpendwa mtoto, unaposoma kitabu unapata kuona sehemu mbalimbali. Mpendwa mtoto, natumai unapenda kufika sehemu mbalimbali katika dunia hii. Nadhani jibu kwa wote ni ndiyo. Sasa soma vitabu. Umuhimu wa tano, vitabu ni burudani nzuri sana. Kama unavyosikiliza mziki, kama unavyotizama television, kama unavyotizama katuni, kitabu ni burudani nzuri sana. Mimi nasoma kitabu kuburudika, nasoma kitabu napopumzika, ni kama natizama movies. Kuna hadithi nzuri za kuchekesha, kuna hadithi nzuri ambazo zitakupa burudani ya kichwa chako kuweza kufurahia mambo mbalimbali ambayo yanaendelea duniani. Kwa hiyo mpendwa mtoto, soma kitabu. Kitabu si adhabu, kitabu ni burudani. Kitabu si adhabu, kitabu ni burudani. Tuseme wote, kitabu si adhabu, kitabu ni burudani. Sababu au muhimu wa sita, vitabu vitapunguza matumizi yako ya televisheni, simu au kompyuta. Watoto wengi mnakaa kwenye television kutizama vipindi vingi, vingine havina msingi wa kuwajenga kwenye maisha yenu. Sasa unaposoma vitabu vinakupunguzia muda wa kukaa kwenye television sana. Ukumbuke kwamba kitabu ni zoezi la ubongo, si ndio? Sasa unapotizama television kila muda inakunyima wewe kufanya mazoezi ya ubongo. Muda wako wote unakuwa umepumzika tu, haufanyi kitu chochote ambacho kinaupa ubongo wako mazoezi. Kwa hiyo najua wengi mmekuwa mkisema nisipotizama television nifanye nini? Sasa mimi leo Mwalimu Justin nakwambia badala ya kutizama television, soma kitabu kizuri. Nawakumbusha kwamba hadithi nyingi ambazo mnaziona kwenye television zimetoka kwenye vitabu. Kama umeona hadithi ya Cinderella iliandikwa kwanza kabla ya kuwa katuni. Kama umeona The Hood Ride, katuni ilitoka kwenye vitabu. Kwa vitabu vingi sana vinatoka, vinazalisha movies. Kwa nini sasa usisome kitabu ambacho kinazalisha movie unayoipenda au katuni unayoipenda? Kwa hiyo hiyo ni sababu nyingine na kubwa sana. Vitabu vitaongeza mafanikio yako ya kielimu. Nimefanya tafiti na nimegundua kwamba watoto wengi ambao mnapenda kujisomea vitabu mnaweza hata kufanya vitu vingi vizuri shuleni. Mnaweza kuongea lugha vizuri, mnaweza kujibu maswali vizuri, kwa sababu akili zenu zinakuwa na mazoezi ya kutosha.
Hivyo unaweza kufanya vitu vingi vizuri na kwa usahihi. Kwa hiyo mpendwa mtoto, kama unatamani kufanya vizuri shuleni, soma kitabu dakika 10 mpaka 30 kila siku, na utaanza kuona jinsi gani unazidi kuwa na nguvu kwenye kichwa chako, unazidi kuwa na uwezo mzuri hata katika masomo yako ya shuleni, kwa sababu akili yako inakuwa na nguvu. Sababu au umuhimu wa 8, vitabu vitakuonyesha ufanye nini maishani mwako. Watu wengi sana wanajifunza wafanye nini baada ya kuona watu wengi wamefanya vitu gani, wamefanya vitu vipi. Kuna watu ni wanasiasa wazuri duniani, walimsoma Mandela, Nelson Mandela, wakaona, wakahamasika, wakajifunza Mandela alivyovifanya, na wao wakataka kuwa kama Mandela. Watu wengi wamejifunza na wanataka kuwa wanasiasa ndani ya nchi ya Tanzania kwa sababu wamemsoma Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wapo bungeni mpaka sasa. Sasa na wewe pia kama unataka kuwa mwanateknolojia mzuri, soma vitabu vingi vinavyohusu teknolojia. Kama unataka kuwa mpishi mzuri, soma vitabu vingi ambavyo vinaelezea kuhusu mapishi. Mpendwa mtoto, kitabu kinaweza kukupa mwongozo na nini ufanye maishani mwako. Soma vitabu juu ya vitu ambavyo unapenda kuvifanya. Kama unapenda mitindo, kama unapenda bustani, kama unapenda kilimo, mwambie baba, mwambie mama akununulie vitabu vingi vinavyohusu hayo mambo, na utaweza kuona unapata mwanga nini ufanye kwenye hicho kitu ambacho unakipenda. Sababu ya 9, nimesema sababu nyingi lakini uzivumilie, zote ni muhimu. Sababu ya 9, vitabu vitakuongezea uwezo wa kufikiri. Unaposoma vitu mbalimbali unapata uwezo mkubwa wa kuona vitu vingi kwa upana. Ni kama umeingia kwenye chumba chenye giza. Mtu anapoanza kuwasha taa taratibu, unaweza kuanza kuona kwenye chumba vizuri zaidi. Sasa ndio sawa na kitabu. Kama hujaanza kusoma vitabu, mwanga wako unakuwa mdogo sana hata wa kufikiri. Lakini kadiri unavyoendelea kusoma, mwanga wako unazidi kutanuka na kuongezeka. Akili yako inazidi kufunguka, uwezo wako wa kufikiri unazidi kuongezeka, kwa sababu vitabu vinaleta mwanga kwenye fikra yako na unaweza kufikiri kwa ukubwa sana na vizuri sana. Sababu ya mwisho au umuhimu wa mwisho, sababu ya 10, ni vitabu vitakujengea kujiamini. Tunasema mtu anayejua njia hawezi kuogopa kupotea. Mtu anayejua anakoelekea hawezi kuhofia kwamba hivi hapa nimefika au sijafika, hivi hapa nimepotea au sijapotea. Kwa hiyo mtoto, unapojua vitu vingi na kujiamini kwako kunaongezeka. Unapojua hesabu hauogopi kufanya hesabu. Kuna wengine mkiingia kwenye mtihani jasho zinaanza kuwatoka kwa sababu hamjiamini. Kujiamini kunakuja baada ya wewe kujua vitu mbalimbali ambavyo ulitakiwa ujibu ndani ya mtihani. Karibu sana mpendwa mtoto, najua au natumai kuna kitu umejifunza katika somo letu la leo, umuhimu wa kupenda kujisomea vitabu. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Asanteni sana.